Watching CFAM TV, House of Prayer.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mpendwa, ningependa kukuambia kwamba hata ukipitia hiyo changamoto zote, lipo neno la Mungu ambalo linaweza kusababisha ukainuka mara tena, ukainuka, nyumba yako ikainuka tena, biashara yako ikainuka tena. Amen. Huduma yako ikainuka tena, hata na ukapata hata promotion kazini, ukapata na kibali. Amen. Ndiposa nataka tujue siri leo ya kushinda hiyo shida. Amen. Na leo tutajua. Wangapi wako tayari tujue siri ya kushinda hiyo shida? Amen. Bwana awabariki. Najua hii mwaka imepita ya 2020. Kuna mmoja alijua kama kutakuwa, walikuwa wanasema inaitwa lockdown ama tumefungiwa. Kuna yote alijua kama itatokea? Ndiposa nataka tuwe kila siku na kila saa tayari, maana hatujui. Kwa hivyo tuchukulie nyakati za hivi ama tusikue wepesi, tuwe tuko tayari wakati wowote. Amen. Anajua Mungu wetu ni mwaminifu, ataenda kutuletea msaada. Anasema msaada wake uko karibu. Bwana Yesu asifiwe. Na tutaenda kusoma polepole, tutakuwa na haraka, maana najua leo tutaenda kubarikiwa pamoja. Napenda mchungaji anisomee. Naona leo kuna neema ya kusoma hii kitabu ya Mwanzo. Sikujua kama atahubiri Mwanzo, lakini naona leo kuna hiyo neema ya hiyo kitabu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo naomba mchungaji, tutaenda kusoma Mwanzo 41 kuanzia mstari wa 47 hadi mstari wa 52. Lakini tutasoma polepole. Tutaanza tu na mstari wa 46. Mstari wa 46 kwanza. Hivyo naomba mchungaji unisomee katika jina la Yesu. Mwanzo 41 mstari wa 47.
Nasoma katika jina la Bwana. Ikawa katika miaka ile saba ya shibe,
Naomba uanzie 46. Soma tu huyu mstari mmoja, tutasoma tu polepole.
naye Yusufu alikuwa mwenye miaka 30 aliposimama mbele ya Farao mfalme wa Misri. Yusufu akatoka mbele ya uso wa Farao akapita katika nchi yote ya Misri.
Amen. Hapo Biblia inasema Yusufu alikuwa miaka. Mpendwa, niseme ya kwamba wanasema kwamba age is nothing but a number. Kwa hivyo usiwe na shaka na miaka. Kwa hivyo tunaambiwa hapo la kwamba Yusufu alikuwa miaka 31. Lakini akiwa hiyo miaka 31 aliweza kupata kibali kwa Farao. Amen. Tunaambiwa hapo ya kwamba naweza sema ya kwamba Mungu anaweza zalisha kitu kizuri ndani yako, hata kama ukiwa mdogo, ukiwa umri wa makamu ama ukiwa mkubwa, lakini miaka isikujalishe, kwa kuwa Yesu Kristo anaweza zalisha kitu ndani yako. Amen. Tunajua historia ya Yusufu, tunajua vile alipitia, tunajua mandugu zake walimtupa kwa shimo, mandugu zake walimuuza huko Misri. Pia tunajua alifungwa jela hapo kwa Potifa, lakini kwa haya yote kwa sababu hatima yake ilikuwa kubwa. Amen. Kwa hivyo mtu wa Mungu, asubuhi ya leo ama mchana wa leo, usidharau ati kwamba wewe ni mdogo, ati wewe huwezi. Yusufu alipitia hayo yote, lakini hatima yake ilikuwa kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Niseme ya kwamba ukiona changamoto zinakufuata sana, wewe jua hatima yako ni kubwa. Amen. Kwa hivyo niseme ya kwamba kama wewe hauna hatima kubwa, changamoto haziwezi kufuata. Maana ukitaka kujua mtu ana hatima kubwa, wewe angalia maisha yake. Atakuwa ni mtu anapitia shida, Labda magonjwa, labda anakosa kazi, anakosa pesa. Kwa hiyo unakuwa ni mtu wa shida. Lakini wacha nikwambie mtu wa Mungu, hatima yako itaenda kuwa ni kubwa. Amen. Tunaambiwa hapo Yusufu alikuwa miaka 31, lakini hatima yake ilikuwa nini? Ilikuwa ni kubwa. Amen. Kwa hivyo mtu wa Mungu, nikwambia mchana wa leo, wewe shida zisikufanye ukate tamaa. Amen. Shida isikufanye ukate tamaa, maana shida ni ya muda. Ukiweza kushinda hiyo shida, nakwambia utakuwa umefaulu. Amen. Kwa hivyo wewe utulie kanisani, usikuwe ni mtu wa kutangatanga, kwa sababu shida hazitakuwa za milele. Shida zitakuwa tu ni ya muda, na msaada wa Mungu utakuwa kwa karibu. Tuseme ya kwamba hata kama mwaka uliopita, mwaka wa 2020 ulikuwa ni mwaka mgumu, lakini ningependa nikutangazia kwamba mwaka huu Mungu ataenda kukuinua mara tena. Amen. Mungu ataenda kubariki watoto wako na masomo mazuri mwaka huu. Amen. Ungekuwa unajua ungepokea, lakini kama hujui, sijui nikusaidiaje. Lakini najua Yesu ataenda kutusaidia tu. Najua mwaka huu tutaenda kushinda magonjwa, biashara zitaenda kuinuka, na najua watu wanasema ati unaweza endeleaje wakati huu wa corona, lakini najua Mungu ataenda kutushangaza. Kama sifa, Mungu ataenda kutushangaza. Amen. Acha tuendelee kusoma hiyo mstari wa 47, tusome hadi 49.
Ikawa kabla ya shibe, nchi ikazaa kwa wingi. Akakusanya chakula katika miji, chakula cha mashamba yaliyozunguka kila mji, akakiweka ndani yake. Yusufu akakusanya nafaka kama mchanga wa pwani, nyingi mno, hata akaacha kuhesabu, maana ilikuwa haina hesabu.
Amen. Akienda kukusanya. Nikutangazia leo kama sifa, hata kama kuna corona, mwaka huu tutaenda kukusanya. Amen. Mwaka huu ni wetu wa kwenda kufanya nini? Kukusanya. Wakisema kuna corona, sisi tunajiandaa kukusanya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunaona hapa ya kwamba hata kama kulikuwa na taabu, lakini Yusufu aliendelea kukusanya. Amen. Nikwambie kwamba baraka za Mungu zikikuja hakuna wa kuzuia. Amen. Hapo mstari wa 48 inasema alikusanya chakula kwa ile miaka 7. Akaweka chakula katikati ya mji na mashamba yaliyozunguka mji alikiweka ndani yake. Naomba soma mstari wa 49.
Yusufu akakusanya nafaka kama mchanga wa pwani, nyingi mno, hata akaacha kuhesabu, maana ilikuwa haina hesabu.
Amen. Mwaka huu baraka zako zitaenda kuwa asihesabiki, mtu wa Mungu. Amen. Watu wataongea, lakini wewe mngoje Mungu, utaenda kuona. Amen. Tuendelee mstari wa 49, 50, nisomee 50.
Kabla ya kuja miaka ya njaa, Yusufu akazaliwa wana wawili ambao Asenathi binti Potifera kuhani wa Oni alimzalia. Yusufu akamwita jina la yule aliyezaliwa kwanza Manase, maana alisema, Mungu amenisahaulisha taabu zangu zote na nyumba yote ya baba yangu. Na wa pili akamwita jina lake Efraimu, maana alisema, Mungu amenipa uzazi katika nchi ya mateso yangu.
Amen. Hapo tunaona Biblia ikisema, ama neno la Mungu ikisema kwamba kabla ya kuja miaka ya njaa, Yusufu alipata wana wangapi? Wana wawili. Mmoja tunaona hapo anaitwa Manase. Amen. Mtu wa Mungu, niombe asubuhi ya leo, kama unapokea neno la Mungu, Mungu akazalishe Manase katika maisha yako. Amen. Akaondoa ile taabu umepitia, akaondoa ile dhiki, akaondoa ile shida, na Akuletee Manase katika jina la Yesu. Amen. Unajua unaweza sema haiwezekani, lakini ukipokea inawezekana. Amen. Tuwatangazie wale wako huko nje, kwa maana wanatusikia, kwa maana wanatuona, tuwaambie mwaka huu Manase anaenda kuzaliwa katika maisha yetu. Amen. Uwe tu tayari, maana mwaka huu utaenda kushangaa. Mungu anaanza kukushangaza. Hiyo shida yote umepitia, hiyo mambo yote umepitia, na kuambia na kuhakikishia mtu wa Mungu, Mungu anaenda kusababisha ukapate Manase katika maisha yako. Amen. Akakuondolea hiyo uchungu yote, hiyo taabu yote, hiyo watu wamekusema, itaenda kuondoka katika jina la Yesu. Pia tunaambiwa ya kwamba hiyo mstari mwingine tunasema akapata mtoto mwingine ambaye alimuita Efraimu, maana alisema Mungu amenipa uzazi nje ya mateso yangu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaendelea kupokea? Amen. Bwana wabariki, maana najua Mungu ataenda kusababisha upokee hata kama ile katika ile nje upo. Kama sifa tutaenda kupokea, tutaenda kuinuliwa, tutaenda kubarikiwa. Najua Mungu wetu ni Mungu anayebariki wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Niwapee hizo pointi 5 kwa haraka tu ndio ziweze kusaidia unapo niseme tu kuna mambo matano yanaweza kusaidia ili ukazalishe. Amen. Mambo mangapi? Mambo matano inaweza kukusaidia ili kuzalisha. Jambo la kwanza ni kumwogopa Mungu. Amen. Kanisa, jambo la kwanza ni to fear God, kumwogopa Mungu. Hiyo peke yake inaweza kusababisha ukainuka, ukashinda kila kitu. Amen. Naomba ukanisomee Zaburi 33 mstari wa 18 hadi 19. Zaburi 33 18 hadi 19.
Tazama, jicho la Bwana li kwa wamchao, wazingojeao fadhili zake. Yeye huwaponya nafsi zao na mauti na kuwahuisha wakati wa njaa.
Amen. Kuwa Yesu ama Mungu huwahuisha, inasema hapo mstari wa 19, ili kuwaponya nafsi zao na mauti na kuwahusisha wakati wa njaa. Amen. Kwa hiyo unaweza, unajua hapa tumezoea tunaambiwa na baba yetu askofu tutoe zaka na sadaka kamili. Kwa hiyo unaweza ona tu askofu aone, lakini nakuhakikishia Mungu anakuona. Amen. Kwa hivyo tukija kanisani, tukifanya kazi ya Mungu, tumuogope Mungu, na Mungu ataenda kutubariki, ataenda kutuinua, ataenda kuwa pamoja nasi katika kila kitu tunayofanya, ataenda kutembelea familia zetu, ataenda kubariki biashara zetu, ataenda kutubariki tukiwa kazini, ataenda kutupa kibali, ataenda kuwa Mungu mwenye neema na atatusaidia ili tuende mbele. Amen. Jambo la pili naweza sema kwamba maximize your potential, ama kwa lugha nyingine, kile kiko ndani yako fanya kwa nguvu yako yote. Amen. Kile kiko ndani yako fanya kwa nguvu yote. Naomba nisomewe Mhubiri 9 mstari wa 10. Mhubiri 9 mstari wa 10. Mhubiri 9 mstari wa 10.
Lolote mkono wako utakalolipata kulifanya, ulifanye kwa nguvu zako, kwa kuwa hakuna kazi wala shauri wala maarifa wala hekima huko kuzimu uendako wewe.
Amen. Weka wazi. Inasema kwamba lolote mkono wako utakalo, lolote mkono wako Utakalolipata kulifanya, ulifanye kwa nguvu zako zote. Amen. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kile unafanya, ukipewa kuongoza, ongoza na nguvu yako yote. Ukipewa kuhubiri, hubiri na nguvu yako yote. Ukipewa kuwa kiongozi kanisani, ongoza na nguvu yako yote. Kwa kuwa tunaambiwa hapo, inamalizia kusema nini? Kwa kuwa hakuna kazi wala shauri wala maarifa wala hekima huko kuzimu uendako wewe. Amen. Kwa hivyo kama ufanye kazi yako kwa bidii, unaenda wapi? Kuzimu. Na sisi hatujui huko kuzimu kuna nini. Kwa hivyo mtu wa Mungu, badilika. Badilika. Amen. Jambo lingine la tatu ambalo linaweza kufanya ama linaweza kukusaidia ili ukazalishe, wanasema usidharau mwanzo mdogo. Amen. Begin small. Usidharau mwanzo mdogo. Amen. Si wote tulikuja tukiwa wadogo, tulikuja tukiwa hata hatujui kuhubiri, hatujui hata kuvaa, hatuna chochote, lakini hatukudharau huyo mwanzo mdogo. Sasa Mungu ametusaidia kupitia baba yetu askofu, hadi sasa saa hii tunaweza ongoza, tunaweza hubiri. Kwa hivyo mtu wa Mungu usidharau mwanzo mdogo. Tusome Zakaria. Zakaria 4 mstari wa 9. Zakaria 4 mstari wa 9.
Mikono yake ndiyo itakayomaliza, nawe utajua ya kuwa mikono yake Zerubabeli imeliweka misingi ya nyumba hii, na mikono yake ndiyo itakayomaliza, nawe utajua ya kuwa Bwana wa majeshi amenituma kwenu.
Amen. Kabisa inaweka wazi kwamba inasema mikono yake Zerubabeli ameiweka misingi ya nyumba hii, na mikono yake ndiyo itakayomaliza, nawe utajua kuwa Bwana wa majeshi amenituma kwenu. Amen. Kwa hivyo kanisa, tujue kuheshimu mwanzo mdogo. Amen. Tusidharau, maana ukitoka chini ndio upande, nafikiri hautasahau. Mimi ile kitu naonanga inatokanga juu, ni kaburi tu ndio naona inachimba kutoka juu inaenda chini. Lakini vitu zingine lazima tutoke wapi? Chini chini, tupande mpaka tufike mwisho. Amen. Pia neno lingine kwa hiyo tu tunaweza isoma Ayubu 8 mstari wa 7. Ayubu 8 mstari wa 7. Tuone mwanzo mdogo vile ni wa muhimu. Ayubu 8 mstari wa 7.
Tena ujapokuwa huo mwanzo wako ulikuwa ni mdogo, lakini mwisho wako ungeongezeka sana.
Amen. Tena ijapokuwa huu mwanzo wako ulikuwa mdogo, lakini mwisho wako umeongezeka sana. Amen. Hata ukimuuliza Bishop, hakuanza hivyo. Alianza chini tu. Lakini saa hii amepata heshima kila mahali, viongozi, kibali kila mahali, kwa sababu hakudharau hiyo mwanzo mdogo. Na wewe kanisa, asubuhi ya leo ama mchana wa leo, naomba usidharau huyo mwanzo mdogo. Ukiendelea kuinuliwa usidharau. Endelea kuheshimu, endelea kuwa mtiifu, na Bwana ataendelea kukubariki. Pia pointi nyingine ni kwamba acha Mungu akae ndani yako. Abide in God. Acha Mungu akae ndani yako. Abide by God. Kama unataka kusaidika ili uzalishe, acha Mungu akae ndani yako. Amen. Hiyo tumesikia? Tuache Mungu akae ndani yetu. Naomba tusome Yohana 15 mstari wa 4 hadi wa 5. Yohana 15 mstari wa 4 hadi wa 5.
Kaeni ndani yangu, nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
Amen. Neno la Mungu linaweka wazi. Amen.
Tumesikia? Labda niongezee hapo wale hawajasikia vizuri. Inasema kwamba kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Nikasema tena pia tukae katika nyumba ya Mungu. Amen. Tusiwe ni watu wa kutangatanga. Amen. Watu wengi wajua siri kwa kuwa wao wanaenda kila sehemu wakitafuta sijui nini sijui nini, lakini kaa hapa ndani. Hapa kuna kila kitu unayohitaji. Hapa iko hapa. Kama unahitaji maisha mazuri, njoo hapa omba. Kama unahitaji kazi nzuri, njoo hapa omba. Kama unahitaji, kuna wengine nasikia wanataka kwenda kazi za nje, njoo hapa mwambie Mungu hiyo. Kama unahitaji promotion kazini, hapa hapa inapatikana. Amen. Kama unahitaji kibali kule nje, hapa ndani, hapa hapa iko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mimi nasikia kuheshimika sana mchana wa leo kuwaletea neno la Mungu.
You are watching CFAM TV, House of Prayer.